Mwishowe alishinda. Ana alivumilia, mwishowe alishinda. Wamama, leo najua mama atawafinya finya vizuri. Haleluya. Karibu sana mama.
You'll reduce the volume a bit. In the conference, and we learned about beauty in brokenness. Ile ambayo anapeana uponyaji kwa hali ambayo inakaa ni kana kwamba imeporomoka. Bwana asifiwe. Na tukakutana na mwanamke hana hata jina, hatujui kama anaitwa Jane, anaitwa Mary, anaitwa Hana, pengine anaitwa Rosebell kama mimi, hatujui. Na Biblia inasema alikuwa amepitia mengi. She had been through hell and high waters. And when she heard about Jesus, aliposikia habari za Yesu, akajisunda, akang'ang'ana na akasema nitaguza tu nguo yake. If only I can touch his garment, I will be made whole. Na kwa maana huyu mwanamke alikuwa amepitia hiyo shida miaka 12. Ikafika mahali nafsi yake imezoea. I was telling you yesterday, you can reach a point that you have suffered so much affliction that you get used to the affliction. Unaizoea. Mpaka wamama tunawachongoa tunasema ukiambiwa uko smart, you can't say thank you. Lazima utoe excuse, utupatie nguo history. Nilinunua ile siku na ile salary na ilikuwa this much, because you don't know what appreciation looks like. Na tukasema Yesu alimponya damu, lakini mahali alipomalizia akasema go in peace, be healed of your affliction. Hiyo shida ambayo umebeba, ambayo ni zaidi ya kutokwa na damu, enenda ukapona. Bwana asifiwe. Na jana tukasema affliction ina affect your attitude, nia yako, fikra zako, vile unaenda na watu wako. The way you deal with people is based on your affliction. Your attitude towards people. Na tukasema wengi wetu tunapapasa affliction zetu. Affliction inaleta uwe mtu wa hasira. Alafu you boast in your anger. You boast. Unanijua nikikasirika, kwanza unakasirika, veins zinatoka. Unaanza kutetemeka. Unakumbusha watu wewe ni Mkisii. Unakumbusha watu wewe ni Mmeru. Lakini ukikuja kwa madhabahu unatuambia vile umeokoka, wewe ni mlokole, umeoshwa na damu. Hiyo damu ilikuwa inakuosha. Ilifika kwa hasira ika ginene. Ika backfire. It is because of affliction. That woman carried affliction. Na nikawaambia kama ni rafiki yako amekuja, anakuambia nina shida fulani, hata kama wewe ndio prayer warrior wa prayer warriors, utasimama naye miaka 12. Year 1 mtaomba na mufunge, year 2 muombe, year 3 mushangae, year 4 utaanza kumpatia solution. Pengine ni pastor wenyu yuko na nguvu, umpeleke Mombasa akatafutiwe nyota, apewe maji, aongeze mafuta. Huyu mama alifika mahali she was alone. Biblia inasema look at the miracles of Jesus. People were being brought by their people. Hata yule mwanamume alikuwa pale at the pool of Bethesda. His excuse was, I don't have a man. Sina mtu. Miaka 38. We, 38 years ago, where were you? Wengine wenu bado mlikuwa mbinguni mnaimba na malaika. Budako na madhako hata wako wamekutana. Walikuwa bado shule. Bwana asifiwe. Staying in a situation until ukiulizwa, do you want to be made whole? There is an excuse.
This woman, let me tell you something that I want us to look at today. Kabla tukutane na huyu mwanamke, I am going from verse 21. Allow me not to read it because of time. Yesu hakuwa kwa njia ya huyu mwanamke. Jesus, the Bible says, now Jesus, when Jesus 21 had crossed over, allow me to jump to 22. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by his name. And he saw him, and he fell at his feet and begged him earnestly. And he said, my little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her that she might be healed, and she will live. Yesu hakuwa na mpango ya huo mwanamke. She was not in the plan. Jairus was a leader of the synagogue. Synagogue ilikuwa inakaa kama home cells. He was a religious man. He did not come for himself. He came for his daughter. Kila mtu alikuwa anafika kwa Yesu na sababu ya mtu. Bwana asifiwe. And when they were coming, Jesus, the Bible says, Jairus approached Jesus and told Jesus, my daughter is almost dying. Njoo uende umuombee apone aishi. Yesu yuko safarini, lakini kitu inafanyika. Huyu mwanamke pengine alikuwa anafuata Yesu kutoka mbali, akaona vile watu wanatetewa, akajisemezesha kwa kichwa, hii nisipojitetea kuna vile ndakufa kwa hii ugonjwa. And the Bible says she pressed in. And when she pressed in, Jesus turned and asked, who has touched me? Ladies and gentlemen, Jesus was 100% God. Jesus was 100% man. The math is not mathing. But vile alipoguzwa, how is it that 100% man, 100% God, who knows the end from the beginning, who said before Abraham was, I am, does not know who touched him? Is it possible?
No.
Why? What was he trying to tell this woman? What was he trying to tell the crowd? Unadhani Yesu mahali alikuwa hakuwa anajua nani amemguza? Utajuaje nguvu imeenda kwa kuguzwa kwa nguo na usijue ni nani? And she said, no. Something has shifted. I have been interrupted. Protocol has been broken. And he said, I want to see her. Not for himself, because he was already God. He knew the end from the beginning. He's the Alpha Omega. Alijua hii siku itakuja. He was doing it. Paulo anasema katika Warumi 15 mlango wa 4. He said that the things that were written were written for our learning. So that through patience and comfort we will find hope in Scripture. So this woman was stopped to become an evangelist. Na akasema kuna kitu imefanyika. Kama vile tunasemanga kwa crusade. Nguvu imeenda. Akaambiwa simama utoe ushuhuda. Kwa sababu mwanamke alikuwa amezoea kukandamizwa. Akajua ni kulonzero. The Bible says she bowed down and she was trembling. Na akasema ni mimi. Na akapiga story. Na akaambiwa go in peace. Alafu safari ya Yesu alikuwa anajaribu kuambia watu that you can break protocol. Heaven hears. Heaven can stop just for you. Nataka hiyo ingie vizuri. That there is somebody whose case looks more urgent. The girl is dying. Mpaka watu wanakuja kwa Jairus wanamwambia hii story yote Yesu ameng'ang'ana nayo hapa. By the way, your daughter is dead. Ambia Yesu arudi kule ametoka. And Jesus continues the journey. And the strange thing, This woman had been bleeding for 12 years. Jairus' daughter was 12 years. Do the maths. Yesu amekujiwa na kesi ya msichana. Tangu huyo msichana azaliwe, huo mama amekuwa akitoka damu. They were sharing anniversaries. Tangu Jairus acelebrate, aseme haleluya, nimepata mtoto msichana. Tunawatembelea tukisema buju buju. Siku ile walikuwa wanasema buju buju, yeye alikuwa na buju buju. 12 years. 12 years. One bleeding needed to stop. Jesus needed to stop death. Both of them were dying. Binti ya Jairus alikuwa anakufa, lakini pia huyu mwanamke Yesu asiposimama alete uhai, pengine pia angekufa. Heaven balances. 12 years of bleeding. Wala mama alikuwa hapa jana, I told you the story of endometriosis. It does not give you peace. Wachana na always, always ni ndogo. You use ile ya matano, ile ya maternity, and you bleed. There's no blood that comes smelling perfume. She was not smelling nice. Angeingia kwa nyumba yako, pengine ungefungua dirisha. She was so used to it. Unaingia kwa nyumba ya mtu anafungua dirisha. Wageni wakikuja wanatafuta harufu. Ushaienda mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume sana sana ndio wanagonga na neema. Ukatoa viatu watu wakatafuta harufu. Alafu upate kama mtoto kakimbele mbele. Mami, hiyo ni nini inanuka kwa hii nyumba? Alafu unafanya hivi socks. Hamkutoka huko. Nini wa group of schools?
Ni anko mwingine.
She was used to the affliction. Who would propose to her? Would she wear white on her wedding day?
No.
To marry what? For what? Jesus is doing the maths as God. The day this daughter was born, this one started bleeding. Some of us, the reason you don't do ministry is because you have affliction. Umezoea kuchongolewa mpaka ukipewa kitu unauliza kama mimi nitaweza. Nitasimama mbele ya watu no wanimeze. Naulizanga my sons, even me and mama boys. Wewe unakimbia. I have a boy who alitoka kwa bafu mbio juu ya moth. I told him, wewe ndio nyama yako tamu. Yako inakuja na sukari mob. Hiyo kitu iniache. Ikuje kule nyama yako. We, si ulizaliwa na asali. Nyama yako tu ndio tamu. Affliction. Even men are afflicted. Men, we have lost our position. Can I talk to the fathers? Wacha nishuke hivi karibu zuri, my husband is not there. Yeye ndo ningekuwa nikifanya hivi. Men, Satan has intentionally afflicted a man so that our homes are left void. We think it's women that suffer affliction, and we have given so much energy to the girl child, and the man is beaten. The Bible says, strike the shepherd, scatter the sheep. The maths has never changed. It is still the shepherd that is being struck. Because if the shepherd loses his place, we are lost. Joshua alisema kitu. I was sitting down, Pastor Simon, and I was imagining this. Joshua, he stands before the Israelites. He says, as for me and my house, I will serve the Lord. He was a king. He was a priest. He was a prophet. That is the assignment of every man. You are a priest. Your wife cannot be praying more than you. They can have a grace to travail and push and shout because our mind works wired. Yours thinks in a straight line. But the word of a king must be final because the word of a king is law. And men have been called to kingship. Men have been called Nitatumikia Bwana. Sasa babe, come, jisemee. Alafu babe awe Gen Z. Ajisemee. Akuja aseme, by the way, nimefikiria hiyo kitu, lakini I need more time. We serve to God. Ndakujoin baadaye.
Eti mambo ya kiroho ni individual.
Very personal.
Very personal.
Can you imagine? Afflictions have entered our men. And our men can't pray. Satan has handed you over and you're dancing to his tune. Anacheza gitaa na umefunga mpaka jacket kwa waist una. Men are polygamous by nature. Tuliacha bibi yangu nikatafuta amani. Nani alikwambia amani anavaanga skirt? Our homes are broken. That's why in every church today, all over the world, do your maths. There are more women in church than men. Where are our men? Where are our kings? Where are our priests? Where are our prophets? You are making the women kings. I know we are kings and priests unto our God, not unto our husbands. Men are supposed to lead the way. But like the woman with the issue of blood, they have been afflicted. They have been afflicted. In Central, they are saying there are no men to marry. Central wanasema population is dying because men have been grabbed to alcoholism. As we cry restoration today, we must ask God, where are our men? Wamama mko, where are your husbands? I saw you dancing here. I saw you celebrating. Kabla uniambie ninakaa vibaya, si utafute bwanako unilete kanisa. Mutafute kwa maombi. Mutafute kwa machozi. We cannot kill them and then say there is a gap. We call them Kinene, that one. So you know what you call them? We wish them dead. We pray negative. There is a gap. And the cry for restoration cannot remove the man. Are we together? Where are your husbands? Yesu aliuliza yule mwanamke Msamaria, where is your husband? That woman pressed in. She got healing more than the bleeding. We are bleeding as a church. The church of Jesus is bleeding. And what is causing our bleeding is affliction. Tumebebana from 1900. One of the hardest things to make a believer do is to forgive and move on. We have carried men, carried women, carried children. Wanaume wako huko wakisema, these daughters of Jezebel. Hao wengine wako hapa, you sons of Pharaoh. And it has entered the church. Do not be conformed to the standards of this world. They call you sons of Pharaoh. They call us daughters of Delilah or Jezebel. It has crept into the church. Somebody has to raise a cry. Isaiah 42 verse 22. Mungu anasema, these people are for a plunder. They are in prisons. There is no deliverance. And nobody is raising a cry for deliverance. Nobody is crying, restore. So when he says, I want to give you beauty for brokenness, it is a cry for restoration. And we cannot be restored alone. We have to be restored. Ask Moses. Aliambia Pharaoh, hakuna hata miguu ya ng'ombe inabaki. Tunaenda na wake zetu, Kama uko hapo chapter 4, nataka kuisoma na Kiswahili. Jana tulipitia the book of Micah. And in the book of Micah, fungua tu hiyo 2 Corinthians 4:7. Micah chapter 4 verse 6 to 13. Mungu alisema I will assemble the lame. Nitakusanya wale waliochechemea na waliotupiliwa mbali, nitawaleta pamoja. Na yule ambaye alichechemea atamwita mbaki, a remnant. Na yule ambaye alitupiliwa mbali ataitwa nchi kuu. Na akaambia binti ya Zayuni, inuka and thresh. To thresh ni kupita nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, I will make your horns iron and I will make your hooves bronze. So today he's saying something else. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. Anatuambia kitu. Paulo anaandikia Wakorintho. Anawaambia hivi. Lakini tuna hazina. Hazina hii katika vyombo vya udongo. We have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Ila adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Anasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Anasema kuna vyombo, vessels of clay, earthen vessels. Ukiwaangalia na nje wanakaa wale Mika alisema, watu ambao wamechechema, watu ambao wametupiliwa. Paulo anaambia Wakorintho, in that earthen vessel, huyo mwanamke, huyo mwanaume ambaye anakaa amechechemea, ambaye ametupwa mbali, anakaa somebody that does not have value. He's saying there is treasure. There is treasure. So we need, when we cry a cry for restoration, we are bringing out the treasures that are hidden. Are we together?
Yes.
So that wewe ambaye umejidharau na umejikandamiza na umejichukia na ukasikia vile watu wanasema, ukaanza kujua ya kwamba you are not who you are, you have treasure. So that the lame can become a remnant. So that the outcast can become a great nation. Na akasema uking'ang'ana na Mungu, you are going to be pressed but not crushed. Are we together?
Yes.
Unadhani itakuwa rahisi sana?
Mm-mm.
You will be pressed. Paul says we are pressed on every side. Ukienda familia, you're pressed. Nchi imefinyiliwa, biashara imefinyilia, familia imefinyiliwa, pesa hakuna, nyumba haiko sawa. But anasema because we carry treasure, we are not crushed. Pefa ina kwa mnanisikia kweli?
Yes.
That you can find healing for your affliction until no matter what presses you, you don't give in. You don't die. That you can come to the altar of God and your life is not going the way you want it and still be able to afford to give him worship. Praise inakuanga rahisi. Do you know that? I taught Outer Ring worship for 4 Sundays.
Outer court, inner court, and holy of holies. Praise is outer court. Sichongoe worship team. Praise. Ah, inua, inua, inua. Hey. Sasa hiyo nimesahau rent. Praise ni kama kulewa. Unaifanya usahau kidogo. But when you're hard pressed and you're not crushed, it means you can offer him worship for who he is, not for what is around you. That naweza fungiwa nyumba na nitoke na hiyo padlock, nikuje kwa madhabahu haya na nimwambie sikuombi rent. Allow me to love on you. Jesus, you're beautiful. Sasa worship sauti inashukanga kidogo. Ambia Mungu yeye ni mwema. Yeye ni mwema. Unangoja. Mwambie anarudi. Si unarudi. Mwambie we wait for cheerleading. But if you're healed of your affliction, you will worship him. My God and my King, my covenant God, the one who was and is and is to come. Mtetezi wangu anaishi. Hata kama wako, hiyo ndio wimbo ilikuwa inakuja kwa changu. Walio na mali mingi sana, hakuna anayelinganishwa na wewe. Whether you open the door or it closes, you are still God. We are hard pressed on every side, but we are not crushed because there is treasure in our nation. Hiyo kanyungu ka udongo, Mungu anasema nitatia kitu. So mimi na hiyo udongo yangu yote nakuja. And I come and I tell him you are God. I come and tell him you are God. Unajua siku hizi hii wokovu ya ma 20, 2000 and something, si kama zile zetu za 19. Unajua siku hizi pastor lazima kuwe na Prado. Zamani walikuwa wanahubiri na viatu inacheka. And they will still say, Yesu anakupenda. Yesu anaokoa. Give me the old gospel. When we didn't care. Usipokula, umelala njaa na si fasting. Unaambia Mungu, kumbe ulikuwa unataka ni fast. Si ungesema tu badala ku make sure hakuna unga. Ndio mimi huyu. Nayo nayo. 3 days. Unga inakuja unaangalia unasema by the way, karibu home. Unaendelea na fasting. Siku hizi tukitaka kufast. Kuna mtu aliniambia, mama, si wa utari, ni wako nje. Kaniambia mama na fast. Kifika saa 6 kunisukuma kidogo nimeingia kwa kaburi. Anadai. But Muslims fast 30 days. They don't even drink water. Hawajui wet fasting, half fasting, partial. They seek Allah. Allah. A creation. You seek Elohim. But even fasting for a day is hard because you have been afflicted. When will you arise and shine? Hard pressed on every side, you cannot allow yourself to be crushed. And he said, we are persecuted but not abandoned. Persecution comes from all over. Persecution comes from work. Some of you mkikumbuka kesho ni Monday, unasikia unaanza kudiarrhea. Juu ile kelele mwindi anakungoja nao kesho. The Lord help you. Ile stress inakungoja. Pengine hata salary inakuja kama tarehe 10. Leo ni tarehe 2. Unaandika tunarudi nyuma. Persecuted. You have spouses who are not born again. I know of women who cannot pray in their homes. Mwingine aliniambia alikuwa anaomba pastor. I know she will not mind me saying if she sees it online. Bwanake akaanza kusema amen. Anaomba amen. Alipomaliza akasema amen. Ile kofi ilimgonga. Unaomba ndo niache. Unaomba ndo niache. Nimekuona. Persecuted. What keeps you there? You're not abandoned. Elohim. Emmanuel. God with us. God with us. So we press in. Vessels. Clay vessels. Carrying treasure. Pushing in. As for me and my house, we Baba, toa huyu mwanaume tumzike ndio uelewe tena. As for me and my children, we travail for children. These children, Satan is after them. I told you yesterday, we came with a little girl. My namwitanga grandchild. Wako wengi. And we pray for them. We pray for their spouses. We don't wait for them to become teenagers. Ndio tuanze kusema, baba, naona kijana wangu na msichana mwingine mbrown ametoboa toboa mapua na masikio na ameweka tattoo, ninakemea hiyo roho ya tattoo itoke, hiyo roho ya. You are too late. Do you know what Muslims do, man of God? Muislamu mtoto akizaliwa hivi, there is a male figure. Christian men, we've left our homes. We have brought in a gap. Muislamu akizaliwa kuna mwanaume Muislamu hapo. And the child is taken and anaambiwa kwa masikio, Allah is God, Muhammad is his prophet. It's the first thing a Muslim child hears. Wako alisikia nini? Lakini brown. Ututu macho tunakaa ya babake. Unaanza kutafuta ukoo kwa macho ya mtoto wako. Unaangalia hiyo masikio unasema madam. Unaweka mtoto wango zote. Kukuja kanisani akuje tu akitaka. Mtoto Muislamu alipozaliwa aliambiwa Allah is God, Muhammad is his prophet. By the time atembee kama mtoto wa 5 years, anakimbia madrasa, anaimba vitu ambavyo haelewi ye mwenyewe. Why? They understand that a human being is not flesh, a human being is spirit. Wewe unangoja wako afike 18 ndo uanze kushaka tata na kufunga kwa madhabahu. Restore. Father, restore. Rejesha wamama ambao hawana vita. Me, I tell women. Si leo ni conference ya women. Mom, we have so much to pray for. Why would I even care how your legs look? Ationa tule tumiguu twake tudogo tudogo tu black. Tunapointiana na midomo. Tunachongoa, unachongoa mwanamke mwenzako juu binti yake amezaa nje ya ndoa. Ule shetani anakungoja anafanya press up. Ule atakujia wako. Sijui utaweka kichwa wapi. We are persecuted, we are not abandoned. It says we are struck down, but we are not destroyed. Sisi ni kama tumeingia ring ya wrestling. Tunajichocha. Anagonga ngumi unasimama. You shake your head and you macho inarudi. We press in. That is what pressing in is. I am not thinking of the crowd. Strangely, Pastor Simon was saying what I was telling the women. I can't pray like you. Nyinyi kwenu mama yako ameokoka, shosho yako ameokoka, shosho ya shosho yako ameokoka. Kuja kwetu tukufundishe uchawi. Siwezi omba kama wewe. Wanaomba ukiguzaguza. Ushaienda naso, ushaienda basi ya ma cool kids. Cool kids wanakula sausage. Mom, I don't want this sausage. There's no bacon. If there's no bacon, I'm not eating. Chukua mtoto Mathare, peleke hapo. Mpatie sahani ya buffet. Inajazwa, alafu inasililiwa na melon. Ukikula melon ni moto, hujui kama ina chumvi ama sukari na pilipili kwa umbali. Tuilekewa mpaka kachumbari. Kwa sababu anaelewa hii kitu iko mbele yake, si ya kila siku. So when you take a child from the ghetto, give them a buffet, umuulize utakula nini? Unajua sisi Waluhya, you know me I'm a Luhya by choice. Nilijipeleka Busia. Sisi Waluhya ukituuliza tutakunywa chai ama juice, tunasemanga aje?
Leta zote.
Tutakunywa juice tukingoja chai. Hiyo chai gani imeiva? Ongeza maziwa.
I can't pray like you. I'm not a cool kid. I didn't wake up to a home. Baba yako anasema tusome Bible. Unabembelezwa. Utaenda church. Si tulikuwa tunajipeleka Catholic. Catholic ni wimbo. Wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka. Alafu unaambia kabadri tudus. Kila mtu kwa njia yake. Ule anaenda. In fact kuna wengine huambiwa endeni mkunywe lakini msikunywe nini? Sana. Ukweli. Hiyo ndio the grace. And now may the grace. Alafu mkimaliza mseme by the way pastor anawaambia by the way endeni mlewelewe lakini endeni mkunywe lakini msifanye. Hiyo ndio Ukristo yangu. Sasa wewe baby girl. Sasa prayers ndio uko shughuli. Naweza ng'ang'ana na wewe. Tu sijui pepo gani mama yako alimaliza. Sijui pepo gani anti yako aling'ang'ana nayo akamaliza. Mimi nisipong'ang'ana kwa maombi nitaisha. Wewe kwenu hakuna ndoa imesimama. Yako peke yake imesimama. Unaweza ng'ang'ana na watu wameolewa na harusi wote kwa boma yako. You the crazy. Naambia watu hiyo bangi unavuta sima. Na kama iko kwa mdomo tema. Your head has to be correct. I can't pray like you. I can't worship like you. I don't call God. God, God. Oh my God. Hiyo tuachie kina Flo. Mimi ni papa. Hii. Naambianga watu unasikia hii bass. Hii bass ni ya kuitwa baby girl kweli? Hey! Elohim! Elohim! Usiponisaidia. Satan and his family will come for me. Wewe maybe alifukuzwanga kidogo. Mimi alikaribishwa akawekwa akapewa mpaka chai. In fact alipewa menu. Utakula. Akapewa ugali na akazindikishiwa na wembe. Unajua wembe? Akiwaluya. Msosi. Ugali lazima ikuje na brother yake. Haikujangi hivi hivi. Wewe una brother yako, mbona ugali inakuja peke yake? Sisindikishwe. Satan will come for you. You will be buried. We will forget you. We will move on. The woman said, I will press in. I will press in. I will break protocol. Kama kuna ndoa zisimami, yangu itasimama. Kama kuna watoto kwa boma yetu. Nasikia Western kuna mahali bangi ni watoto wanaoshwa na bangi. Kama ni bangi, walisema zimeni, zimeni nini? Ndio. Yangu. My children, I stand as a woman. I travail like someone giving birth. Tena niliambia wamama, mnaweza ongea ikifika mahali pa kupelekana choo. Unaona wamama waendangi choo peke yao. Ushaimpeleka? Oh. Hujaimpeleka. Wanaume hawapelekanangi kwa choo. Wamama wanapelekananga. Ati unaenda kwa choo, nikoje? Alafu unaenda tu kusimama nje ya choo. Alafu hiyo neema tunaileta kwa maombi. Wewe unaenda prayer, siendi, siendi. Alafu unasema utakaa home. Mapepo zile zinanifuata hazikufuati. Zile zinanijua hazikujui. Bwana sifiwe. Lakini siku ile ulienda leba, mbona mtuku ngojana? Leba ikifika, wamama oe, mliimba wimbo gani? Mpaka ukaingia covenant. Ushaona mama anazaa anaingia covenant. Mungu, nikijikuta hapa tena nivunje miguu. Afadhali nikufe. Unavunjwa mguu na unapenda high heels. Tukaagana na Mungu kwa sababu leba ilikuwa ni wewe ufe ama mtoto ama nyinyi wote muishi. Mika akasema, Mungu akasema kama ni uchungu wa kuzaa basi suzae. Niliwaambia hapa kwenyu kuna carpet, kuja ulale hapa na uroll. Haijakufinya ya kutosha. Ona vile ulikuwa unaenda leba, unapima, unaambiwa madam bado. Unashindwa bado.
Na hiyo uchungu yote, saa zangu zimeisha. Na hiyo uchungu yote, hiyo familia yako bado haijakusumbua ya kutosha. Tamalizia next time. This time next year. Haijafika. We carry the life of Christ. We are life-giving spirits. One of the things I was praying, and God told me to tell Innercore, learn to interrupt. Learn to interrupt. Mumekuwa wangwana sana. Umoja Innercore. You are too cute. We put nails, but these nails, we can't go boxing with them. You can't be a baby girl in the battlefield. It is the violent. Wala wanatusauti zetu zinagwara. Ndio wanaweza threaten the enemy. And it's not even the voice. It's a place of your heart. God, I am tired. 12 years. Marriage yako haijawaka, unavumilia. Unaomba mzee akufe. Utakufa mbele yake. Sikuchongoi. Hiyo pressure unang'ang'ana nayo. Ulcers zinakuchoma. Mama naita fasting. Unasema siwezi fast, nakuanga na ulcers. Siwezi kesha, nakuanga na asthma. Pneumonia. You're not tired. You're not tired. There's a lady in our church. Alinipigia story. Akaniambia alikuanga na asthma mbaya sana. And she's a police woman. Alisema alikuja kwa madhabahu akakesha kwa baridi. Na akaambia Mungu, if you heal, you will heal me. Today she does not have asthma. Iliisha. Polisi haiwezi fanya kazi na asthma. I told you I could talk for 5 hours. Innercore. Interrupt. Mimi nataka muwe kanisa ya kuinterrupt. Interrupt. Usijitenge na kanisa. Ationa ile department ya wamama wanajibeba aje. Ulianza kuwa mzee lini? Tukuweka kwa chairman wa wazee. Na wewe ni mama mwenzetu. Hakuna maombi, anzisha. Interrupt. Hawa vijana nani anawaongelesha? Si waongeleshe. Na kama huwezi, ongea nao kwa magoti. The hardest part of a woman must be your knees. In submission to your spouse and God and in prayer. This is the hardest part. Not kichwa ngumu, magoti ngumu. Father, I see affliction. The last 3 days we've been dealing with affliction in your life. But I want you to see affliction around you. Affliction in my marriage. Affliction in my church. Churches are not, the body of Christ is not okay. And if you're okay, call the men. Father, we come as women. We are calling men to the church. That is my prayer in Outer Ring. Father, bring the men. Where are our men? Where are they? Who will lead us? Kuna mtu akaimba wimbo akasema, who will show us the way? Kama ilikuwa imewekewa wanaume. God did not start with Eve. Eve came and found God with Adam. Hatujui kule walianzia. It starts with a man. So as the women rise, I want you to pray for a man. Whether it is your nephew, your uncle, your cousin, or the men of this church. Father, bring the men. You who calls men from darkness into your light, see you call them. Wale wanakaa kwa mtaro. Usiangalie mwanaume amelewa ameanguka kwa mtaro unafanya mapua hivi. Si unaona vile wanaume wanakuanga ma useless. Wana huyu sasa, najua pali yuko, bibi yake ataza kunywa chai. Mama si tunasemanga.
Wacha simuseme eh. Si tunasemanga? Si tunawatukananga? Alafu wako si mmewatukana, hata mimi nimewapo na mdomo. Si wako huko pale umewatukana? Si wako kwa mitaro? Si wako kwa maclubs? Si wako kwa mipango ya kando? Where are our men? Where are our children? Jeremiah chapter 17 verse 9, God anasema, call for me the wailing women. Ni 9:17, not 17:9. 9:17. Anasema waite wanawake waombolezaji walio na hodari ya kuomboleza, waje washike the horns of the altar and cry for their sons and cry for their children, cry for their families, cry for their nation. Sisi we can't join the choir. Kasongo must go one time, Kasongo must go. Alafu una join choir. Two time, one time. Who is God's time? Who is asking God, Father, deliver my nation? Unajua unangoja August 2027 ukimbie ushago. So who will pray for Kenya? As I finish, let me finish. Sisi kwetu, where I come from, we are wailers. Wajaluo wanakuanga nini? We are naturally wailers. Nilikuwa naambia watu juzi in a meeting. Kuna mdema alikuwa anapeana instruction ya kuwail. Alisema rule number 1, nguo yako lazima ikuwe loose kama yangu. Rule number 2, unavaa lada. Ambia jirani lada. Lada ni rubbers. Wajaluo na kizungu mob canvas. Lakini ni rubbers. Flat. Alafu ukitaka kuanza kulia, unaanza polepole mama. Unaanza ni kama unaongea alafu unaingia kwa wimbo. Wololo wololo wololo. Marie, neka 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 atimnade. Hai, akakumadie. Wololo wololo. Unaona unaangalia mtu amekufa. Alafu unasema neka kaiwea, ikwodowia. Unamuuliza kwa nini umekufa? Ona vile umeniaibisha. Alafu unarudi unasema mayo mayo mayo. What will I do? What will I do? Where will I start? God is saying call them. Hao ndo nataka. Wale wanajuanga uchungu. Yule ambaye anaweza aende aone picha bwanake, aseme wololo, maiye, who will save my husband? Who will save my children? God says call them. Who will save Innercore? Why would I carry my bag finya ni kama nanyonga handbag? Because our children are dying and crying. Me today I have come to raise the women. We need a cry in Innercore. There has to be a cry from this altar to the throne room of God. There has to be a cry. We can't throw our children away. We can't throw our husbands away. Who will rescue them? Who will rescue that woman? Some of us are rape survivors. You have been molested and you hate men. Come and bring it. Tell God, restore. Restore. Wapi wale wamama walikuwa wanafunga leso na wanalilia nchi na wanalilia ume zao? Wanaambia Mungu usimuue, ukimuua ataenda motoni. Si afadhali umuokoe. Hata akienda kwa mpango wa kando. Baba, save him. You who saves men. Hii damu yako si ilitiririka juu yake. Baba, siufuate. Baba, siufuate. Na nikisikia vibaya, siangalie roho yangu nisaidie. Yesterday we learned how to give our hearts to God and tell him, help me. I made a covenant with God. I come from a very big family, 21 children. My mothers are 5. My father is 1. Tuko kama Elohim. Mungu ni mmoja tu. Sisi tuko watoto 21. Our children are 40. Our great grandchildren 1. And I told God, I lost a brother in 98. I lost a sister who had cerebral palsy. She died in 99. In 98, we lost our firstborn and our lastborn. And I told God, wasikufe kabla hawajaokoka. The last time kulikuwa matanga kwetu was 1999.
Mpaka leo naambia Mungu, babangu anagonjeka, anaenda kukufa, alafu anarudi. Anaenda. I told God, please enter covenant with this young girl. He was a very broken girl. You see this brokenness, Elohim likes it. He says it's very close to the broken-hearted. Wale wanajiweza anawaambia viena goko huko. But the one who is broken, I told him, Father, help us. Hatukuwa na watu wanajua kuomba. Mimi ndio wananifundisha. And I have made mistakes, big ones. And he keeps pulling me back and says, where were we? Let's do it again. Let a woman arise. Let a woman press you. Let a woman refuse with those that are called after her. In the name of Jesus. Can we stand?